Novatech ni kampuni ambayo inafanya trading. Ina trade cryptocurrency na ina trade forex. Na kabla tujaendelea kusema kwamba Novatech ni kampuni ya trading, kwanza niwaeleze masharti ya Novatech. Sharti ya kwanza Novatech kwamba usiingize mtu ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18. Yaani mtu anayeingia kwenye Novatech inabidi aanzie miaka 18 kwenda juu. Ukiingiza mtu chini ya umri wa miaka 18 watakufungia akaunti yako, kwa sababu hiyo ni sheria ya nchi ya Marekani. Mtoto akiwa chini ya miaka 18 huyo bado ni mtoto ambaye anamtegemea mzazi wake, hawezi kusimama kwa msimamo wake mwenyewe. Kwa hivyo msimuingize mtu ambaye yuko chini ya miaka 18, na kama unataka kuingiza watoto wako basi unaingia wewe badala ya watoto wako. Samahani kidogo. Unaingia wewe badala ya watoto wako, kwa sababu Novatech haichukua watoto wadogo. Ya pili ni kwamba kabla hujaingia kwenye kampuni ya Novatech, wewe mwenyewe ujiridhishe, ufanye upembuzi, usiende tu kichwa kichwa kwa sababu umemsikia fulani basi na wewe unaenda kichwa kichwa. Unajua tuna tatizo hilo kwamba tukisikia tu kitu kinaleta hela basi mtu anaingia mara moja bila kujua anafanya nini. Kwa hivyo kwanza mwenyewe unajiridhisha na kampuni, unafanya upembuzi, unauliza watu waliokwishaingia wamefaidika vipi mpaka sasa. Unaweza kwanza online, lakini mara nyingi online be very careful, kwa sababu kuna watu wengine wataongea hivi hivi juu ya Novatech, lakini wataongea negative na kuna wengine wataongea positive. Kwa hivyo sana sana unauliza watu wale ambao walikwishaingia Novatech wamejifunza nini, wamefanya nini na wamefaidika vipi. Hiyo ya pili. Ya tatu, Novatech haiko responsible ya vitu vitakavyopotea au kutengenezwa. Kwa mfano wewe umetengeneza mabilioni, hiyo ni hela yako, ndio Novatech haitakutafuta na kusema kwani umetengeneza hela yote hii, au umepoteza hela, hiyo ni wewe umepoteza, kwa sababu kufanya biashara ni riski. Kwa hivyo unaweza kupoteza, unaweza kupata. Kwa hivyo usiseme kwa sababu nimepoteza Novatech wamesababisha, kwa sababu utakapopata utasema Novatech wamesababisha, utasema tu nimepata mahela, lakini ukipoteza vile vile lazima ukubaliane na hali, kwa sababu wewe mwenyewe umekubali kuingia hii riski. Ya nne, usiingie kwenye Novatech na hela ambayo huwezi kuafford kulose. Yaani hela hiyo unajua ni hela ya kulipia pango, ni hela ya kulipia mtoto ada, wewe ndio unasema hiyo hela inaenda kuingiza Novatech wakati inabidi ulipe ada. Novatech haitakuwa responsible na tatizo lako la kushindwa kulipa ada kwa mtoto wako au kushindwa kulipa pango. Wewe mwenyewe umeamua kwa hiari yako, umefanya hivyo. Hiyo ndio sheria mojawapo ya Novatech. Kwa ujumla, Novatech kama nilivyowaambia ni kampuni inayofanya trading, ina trade forex na ina trade cryptocurrency. Forex ni hizo hela tunazozitumia kila siku ambazo ni fiat za makaratasi, ndio hizo wanafanya trading. Forex ni biashara kubwa sana ambayo inafanyika ulimwenguni na nchi kubwa za nchi tajiri. Kwa hivyo ndio hiyo wanayofanya, yaani wanabadilishana hela kwa hela, euro kwa dola, dola kwa pound, pound kwa yen. Kwa hivyo ndio hizo biashara ya kwanza inayofanyika na Novatech. Na biashara ya pili wanabadilishana cryptocurrency. Cryptocurrency ni hizi hela za digital ambazo ni hela za kisasa, zilianza 2009, ni coin. Kwa hivyo wanabadilishana cryptocurrency kwa cryptocurrency, yani Bitcoin kwa Litecoin au Litecoin kwa USD na nyingine nyingi, zipo nyingi. Kwa hivyo hii ndio biashara kubwa inayofanyika na Novatech. Kitu kikubwa katika biashara ya Novatech ni kwamba wana hizi programu, hii account inaitwa PAM. PAM account ni kwamba mtu unajiunga kwenye hii account, ukishajiunga unaweka hela yako. Ukishaweka hela yako, watu wa Novatech wanachukua hiyo hela wanakutradia. Novatech wana wataalamu wanao trade na wanatumia vile vile robots ambazo zinaweza kuona wapi kuna kasaini ka kuweza wao kuingia na kuweza kutrade au wao kutoka. Kwa hivyo wana hizo robots na wanatumia watu wanaojua, wataalamu wanaojua kutrade. Kwa hiyo ndio maana hata mnaona kila Ijumaa tunapata percentage kwa sababu wao wana utaalamu mkubwa sana. Viongozi wale watatu wa Novatech wao wamekuwa kwenye business karibu miaka 35, 40, kwa hivyo wanajua wanachokifanya. Kwa hivyo wewe unafungua ya akaunti ya PAM, na akaunti ya PAM unafunguaje? Ni kwamba unaomba linki ya yule mtu anayekualika kuja kwenye mikutano ya Novatech, anakupa linki yake, una join. Ukisha join unaweka hela yako, wao wa Novatech wanachukua hiyo hela wanaiweka na hela nyingine, wana trade siku 7 kwa wiki, usiku na mchana. Ijumaa asubuhi wanatoa kipato walichofanya kazi ile wiki nzima. Daima inakuwa ni 3%, 2.5%, 1%, 3% na kitu. Kwa hivyo ni hivyo inakuwa kila wiki. Viwango vya kuingilia Novatech. Kuna viwango mbalimbali vya Novatech. Unaweza kuanza na $100, unaweza kuanza na $500, unaweza kuanza na $2,500, unaweza kuanza na $5,000, 10,000, 25,000 na 100,000. Hivi ndio viwango vya kuingilia. Kwa hiyo mtu anayetaka kuanza na kiwango cha $100, huyo anaitwa builder. Kwa hivyo una builder katika maana kwamba wewe kiwango cha $100 ni kiwango cha chini sana cha Novatech. Kwa hivyo kama unaamua kuanza na hivyo kwa sababu tu ya tatizo hela huna au vipi, inabidi ujikomiti we mwenyewe kwamba mimi naanza na 100, lakini within mwezi nitatengeneza hela kuliko hiyo 100. Yaani unaongea na watu. Kama unaamua sasa unafanya unaanza na 100, inabidi uingie kwenye program ya pili ya Novatech ambayo inaitwa ya affiliate, ya kuongea na watu. Ukiongea na watu inaitwa fast track bonus. Kwa mfano umeongea na watu within siku 45 umeingiza watu watatu. Ukiingiza watu watatu katika siku 45 ambao wote wameingia labda na $500 500, wewe kampuni itakupa $50. Kwa hivyo kwa watu watatu utapata $150. Lakini kwa sababu umewaingiza katika kipindi kifupi cha siku 45, kampuni inakushukuru na kuongezea $100. Kwa hivyo utapata $100, 250. Kwa hivyo kama uliingia $100 ukapata $250, utakuwa umekwishaingia na $350. Kwa hivyo hii inaweza kuwa fast track bonus. Au unatafuta watu ambao wana hela walao kubwa, wanasema wao wanataka kuanza labda na $2,500. Kwa hiyo kama wanaanza na 2,500, wewe utapata $125. Kwa hivyo ukiingiza watu watatu walioanza na $2,500 ukapata $125, kampuni itakupa wewe $500 kama asante. Kwa hiyo $500 pamoja na ile 125 kwa watu watatu, utakuwa umekwisha pata karibu $700 na kitu. Kwa hivyo hiyo inaitwa fast track bonus, na ni kitu hii hapa watu wengi sana wanaitumia vizuri sana, kwamba wewe umeingia leo unasema ngoja nipambane, unaanza kuongea na watu siku ya kwanza tu ukapata watu watatu, wanne, watano, utapata hela ziada kubwa. Unaweza kutengeneza hata $600 au 1,000 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hivyo ni juhudi ya kwako wewe unapoingia, lengo lako ni nini? Na mara nyingi wanashauri unapomuingiza mtu inabidi umuulize ana lengo gani. Kama ana lengo tu ya kuingiza tu hela yake mtengenezee hela, au ana lengo ya kuingiza hela mtengenezee hela afu vile vile kuingiza na watu wengine. Kwa hiyo hiyo hapo ndio inaitwa fast track bonus. Kama unaingia na $5,000 vile vile na yenyewe unaweza unapata hela ziada. Kwa hivyo ni juhudi ya wewe mwenyewe jinsi gani unataka kuingia kwenye Novatech. Hiyo sehemu ya kwanza, ukishaingiza hela yako ya $100, $500, $1,000, hiyo yote unalipa ada. Kuna ada wanachaji $25 kwa mwezi. Kwa hivyo wewe kama umeingia na $500, umeingia $2,500, umeingia na $10,000, $5,000, hiyo yote inabidi ulipe ada ya $100 na
Narudi kesho.
$25. Please, naomba mwache kwa sababu hapo unanichanganya akili.
Sawa sawa, na hapo kweli yupo wa kesho hapo kwako.
Halo?
Umepata padi wa kesho kuongezea hapo.
Wako Tanzania.
Unmute.
Ongera kwa umepata au bado?
Ngoja kwanza.
Ah, tumeshapata.
Hongera basi, hongera.
Ndiyo, nimepata hapa moja kutoka nini Kunda.
Ah, okay, hapo ni safi zaidi sasa. Basi
Can you mute it?
tutafanya kama tulivyopanga tu.
Unmute,
Kwa nimepata wageni hapa, basi hakuna shida.
mute, please.
Can you mute, please?
Nimepata mgeni ndio nitamwacha hapa.
Labda tutaongea
Wow.
kama hajaniambia nitakuambia.
Hamna shida, tuko pamoja sana.
Lakini wewe umeshapata wiki hii?
Ndio nimepata, na wewe umepata?
KS4, can you mute, please?
Okay, ngoja tuendelee. Kwa hiyo sasa unapoingia dola 100, 500, 2500, dola 5,000 na dola 10,000, unalipa ada kila mwezi. Hiyo ada inakuwa ni dola 25 kwa mwezi, na unalipa mwishoni mwa mwezi, yani siku ile ulipoingia. Kwa mfano kama umeingia leo, leo ni tarehe 29 mwezi Oktoba. Kwa hivyo ada ya kwanza utaanza kukatwa tarehe 29 mwezi Novemba, kwa sababu wao wanakata ada kwa hela uliotengeneza, sio hela ulioingiza mwenyewe. Kwa hivyo wanajua mpaka tarehe 29 Novemba utakuwa umekwisha tengeneza hela. Kwa mfano kama tunapata 3% kila wiki. Kwa hivyo kama ulianza na dola 1,000 itamaanisha kwa wiki unatengeneza dola 30. Kwa hivyo kwa wiki 4 utakuwa umekwisha tengeneza dola ngapi? Karibu dola 90, labda 120. Kwa hivyo wao wanakukata dola 25. Kwa hivyo utakuwa umebakiwa kama na dola labda dola 90 au dola 95, something like that. Faida. Kwa hivyo hiyo ni kila mwezi. Lakini ukishafika VIP ambayo ni dola 25,000, ile ukati ada wa kukata, ulipi tena ada. Zaidi hapo wanakuongezea 1% ya hela uliyotengeneza. Kwa mfano kama umetengeneza kwa wiki unatengeneza dola 500, ukafika kwa mwezi umetengeneza dola 2,000 tuseme. Kwa hivyo kampuni inakurudishia wewe 1% ile dola 2,000 uliyotengeneza kwa mwezi. Samahani kidogo. Ya, kwa hivyo kama umeingia na dola 25,000, ulipi ada ile ya dola 25 kwa mwezi, badala yake unapata 1% ya hela uliyotengeneza kila mwezi. Kama umetengeneza 2,000 basi unapata 1% ya 2,000, kampuni inakurudishia kila mwezi tarehe 10 hiyo hela inatoka. Pakeji nyingine ni kwamba unaingia na 100,000, dola 100,000 ambayo inaitwa President Club. Ukiingia dola 100,000 unapata vitu vitatu. Kwanza unakatiwa ile dola 25 ile ya kulipa ile ada haitakuwepo, ulipi tena. Pili, unapewa zawadi na kampuni dola 1,000. Hiyo zawadi ni mara moja tu, unapewa na kampuni dola 1,000. Na tatu, unarudishiwa 2.5% kwa kila ile unayotengeneza. Kwa mfano kama tunatengeneza, kwa mfano kama pesenti ni 3 kwa 100,000, unatengeneza dola 3,000 kwa wiki. Kwa hivyo kwa mwezi unaweza kutengeneza dola 12,000 mpaka 13,000. Kwa hiyo 2.5% utarudishiwa kutokana na ile hela ya 12,000 mpaka 13,000 ambayo ni sawa sawa na milioni za Tanzania labda milioni ya dola milioni 25, 25, 26. Kwa hivyo kampuni inakurudishia 2% ya hizo milioni 26 uliotengeneza. Hiyo ni kila mwezi utapata. Hayo ndio ni mapackage. Kitu kingine katika hiyo aina ya kwanza hii ya business ni kwamba ina support, ina hiyo portal support kwamba Wewe una tatizo, unaenda kuomba kampuni wakusaidie, lakini wanashauri sana, kabla hujatuma tiketi kwenye support, umuulizie kwanza yule upline wako, na kama yeye upline wako aliyekuingiza ajui, amuulize upline wake, na kama yeye ajui, mpaka upline wake watano. Ukiona hao wote watu watano wameshindwa, ndio unasubmit hiyo ticket kwenye support, kwa sababu kwenye support kule ticket zimejaa sana na watu wanashindwa kuzimudu, kwa sababu mtu anatuma tiketi 5 kwa mara moja, anatuma tiketi 6. Kwa hivyo wanashindwa kuzimudu. Ndio maana niwatangazia kwamba CEO amezifuta tiketi zote ambazo watu walikwisha zituma. Kwa hivyo kama bado una tatizo, unatuma hiyo tiketi wako tena upya na ueleze kwamba tatizo ulikwisha tuma kwanza. Kwa hivyo wao wataweza kushughulikia, na wanaomba utume tiketi moja tu, lakini kabla hujatuma wanaomba umuulize upline wako, pengine anajibu kabla wao hujawatumia tiketi. Wao wana kazi kubwa ya kutrade badala ya kukaa tu kujibu tiketi zetu. Kwa hiyo hiyo ndio ni aina ya kwanza ya hii program ya Novatech, kwamba unafungua account, unaomba linki kwa yule aliyekualika, unafungua account, unaingiza hela. Ukishaingiza hela ile unaitaka, na kila Ijumaa hiyo hela italeta mafanikio. Utalipwa na kampuni kila Ijumaa kadiri ya hela yako ulivyoweka. Kama unapata 3%, umeweka $500, basi utapata hela kadiri ya hela ulionayo kwenye akaunti yako. Kila mtu analipwa kama vile anasema utavuna ulichopanda. Kwa hivyo kama umepanda kidogo utavuna kidogo, ukipanda kikubwa utavuna kikubwa. Kwa hivyo ndio hiyo business ya kwanza. Business ya pili ambayo ndio inaitwa hiyo program inaitwa affiliate program. Hiyo affiliate program inatokana na nini? Na wewe sasa umekwisha fanya nini? Umeingia, labda umekaa wiki moja, wiki ya pili unaona hii hela inajenga, kumbe inaendelea. Unaamua sasa wewe mwenyewe kwa hiari yako kuanza kuongea na watu kwamba jamani, yeye mwenzeni nimeingia Novatech, natoka nimeingia nimetengeneza kiasi hiki cha hela. Yaani unatengeneza history ya kwako ya kuelezea watu. Ukishatengeneza history namna hii ndio unaanza kuongea na watu. Kadiri unapoingiza watu ndio kampuni inakulipa siku ya Jumamosi. Kwa hivyo tunalipwa siku mbili tofauti. Siku ya Ijumaa unalipwa kwa hela ulioingiza wewe mwenyewe kwenye account. Siku ya Jumamosi unalipwa kwa hela ambayo sasa wameingiza watu wengine. Kwa mfano tuseme umemuingiza mtu ameingia na $500, kampuni itakulipa wewe $50. Kwa yani ikawa bonus ya kumuingiza huyo mtu, utalipwa $50. Na kama umeingiza mtu ameingia na dola 2,500, kampuni inakulipa wewe $125. Na kama ukiingiza na mtu ameingia na 5,000, kampuni inakulipa $250. Kama huyo mtu ameingia na 10,000, kampuni inakulipa 500. Akiingia na 1,000 na 25,000, kampuni inakulipa wewe $1,225. Kama ataingia na President Club ambayo ni dola 100,000, kampuni itakulipa wewe $5,000. Kwa hivyo hivi ni vingi, unalipwa kutokana na watu nao waingiza na viingilio vyao wanavyoingia navyo. Na kama mtu anaingia $100, kampuni inakulipa wewe $10. Kwa hivyo ndio inakuwa hivyo. Na kama huyo mtu aliyeingia ameingia $100, lakini baadaye katika amechakalika amefikia $500, kampuni itakupa wewe tofauti ile, kwa hiyo kukupa $10, kwa sababu itakiwa kupatia $50, kwa hivyo itakupa $40, kwa sababu $10 ukishapata. Kama mtu ameingia na dola, tuseme aingia na $25,000, aliingia na $10,000 tuseme, ulipata labda $500, alafu akaja kuingia na $25,000, akaongezea ikafika $25,000, kampuni itakupa wewe tofauti ile ya hela ambayo itakiwa upate, kwa hivyo utapata $700, 750. Na kama mtu aliingia na $25,000 baadaye ameongezea na amekazana amefikia dola 100,000, wewe uliomuingiza utapata $3,750, yani inatoa ile hela ya kwanza ambayo ulikwishalipwa. Kwa hiyo ndio viwango vya kuingilia. Kama umeingilia, kama mtu ameingia na viwango hivyo, wewe ndio faida unayopata ndio hiyo.
Kitu kingine katika hiyo affiliate program inakulipa wewe mara saba. Yaani kuna aina saba za kulipa ukianza kuingiza watu. Aina ya kwanza ndio hiyo hapa niliyokuambia inaitwa direct refill. Hiyo direct refill ni kwamba wewe unamuingiza mtu yule anaingia na hela yoyote anayoingia nayo wewe unalipwa. Na kuna indirect refill ni kwamba wewe umeniingiza mimi nimeingia na dola 1,000, umelipwa dola 50. Mimi nimekutana na Galus na yeye ameingia na dola, labda ameingia dola 1,000, mimi nitalipwa dola 50, wewe utalipwa pesenti 2 ya ile dola ambayo ameingia nayo Galus. Kwa hiyo hii inaenda mpaka kizazi cha saba. Kutokana kadiri unapoenda unaendelea kuingiza watu, ndio kadiri Galus akiingiza mtu anayo mtu wake, yeye atalipwa na mimi nitalipwa, na yule mtu aliyemuingiza mtu aliyeniingiza mimi naye atalipwa. Kwa hivyo ndio hivyo inaenda mpaka hicho kizazi. Hiyo ndio inaitwa indirect bonus. Alafu kuna fast track bonus. Hiyo fast track ndio nimeelezea kwamba wewe umeingia leo, umeona hii business ni nzuri, ukaanza kutafuta watu kwa kipindi cha siku 45. Unasema mimi mpaka nipambane. Kwa hivyo unapopambana, kampuni itakulipa wewe hela ya ziada. Kwa kama umeingiza mtu wa dola 500, watu watatu, utapata dola 150, kampuni itakuongezea wewe dola 500. Not dola 500, no, dola 100. Kwa hivyo utakuwa na dola 250. Ila ukiingiza watu ambao wataingia na dola 2,500, watu watatu, utapata dola 125 kwa kila mtu. Kwa hivyo kampuni itakuongezea wewe dola 500. Kwa hivyo unaweza kuishi na dola 700 na kitu. Kwa hivyo hiyo inaitwa fast track bonus. Kama kweli mtu unakuwa serious, hiyo ndio ni kitu cha kwanza cha kukimbilia. Unapoingiza mtu unamwambia bwana, ukitaka kupata hela haraka, fanya fast track bonus. Watu wapo wengi sana. Usiseme watu wanakataa, watu hawajaelewa tu. Ukiwaelewesha vizuri watu wanakubali. Okay, hiyo fast track bonus. Alafu aina nyingine tunalipwa inaitwa check matching. Check matching ni kila mtu anaipenda. Kwa nini anaipenda check matching? Kwa sababu kampuni inakulipa wewe kwa hela inayotengenezwa na mtu wako. Tuseme wewe umeniingiza mimi Ijumaa mimi nimeingiza hela yangu ile dola 1,000, wewe ulipata 50 kwa ile dola nilipoingiza mimi. Lakini bado utaendelea kupata kwa sababu Ijumaa kama nitatengeneza dola 30, kampuni itakupa wewe 5% ya dola 30 iliyotengeneza mimi. Na kama mimi nilimuingiza na mtu naye akitengeneza dola 30, na unapata 2% ya dola 30 aliyotengeneza mtu uliyemuingiza mimi. Na kama mtu aliyeingizwa na mimi na yeye ameingiza mtu, wewe utapata uliyeniingiza mimi, wewe utapata dola, mimi nitapata 5%. Yule aliyemuingiza mtu niliyemuingiza mimi atapata 5%, mimi nitapata 2%, wewe uliyeniingiza mimi utapata 1% ya dola 30 aliyotengeneza mtu wa tatu, wa nne mpaka mtu wa tisa, unapata hela. Kwa hivyo kampuni inalipwa sana, inakulipa siku ya Jumamosi. Kwa hivyo siku ya Jumamosi kama leo, watu ambao wana matimu makubwa wanaishia kupata 50,000, 70,000, 80,000 kwa sababu timu zao zinatengeneza hela, wao wanalipwa zile 5%, 2%, 1% mpaka kizazi cha 9. Kwa hiyo kutengeneza timu kuna faida, tena unapata hela kubwa kuliko hata hela uliyoingiza mwenyewe, kwa sababu wewe labda umeingiza tu dola 1,000 kwa wiki unapata hela 30, lakini ukitengeneza timu ya watu 10, watu wameingiza dola 1,000 1,000 1,000 1,000, wewe unapata 5% ya kila mtu pale, unapata zaidi kuliko dola 30 utakayopata mwenyewe siku ya Ijumaa. Kwa hivyo kuingiza watu ni dili kubwa sana kuliko hata hela yako uliyoingiza mwenyewe. Hiyo ndio ni inaitwa check matching. Aina nyingine tunalipa inaitwa rank achievement. Rank achievement ni kwamba unalipwa kutokana na group volume ya watu wako. Kwa mfano wewe umeingiza watu. Kwanza unapoingia ukazane uingize miguu mitatu. Miguu mitatu ile, yani watu watatu waweke, unawapanga. Ile inaitwa miguu yako mitatu. Uwafundishe na watu wale uliowaingiza wale waingize watu watatu. Na watu watatu wale watakapoingia na wenyewe waingize watu watatu. Sasa vile wanapoingiza watatu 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 watatu, Wewe sasa, wale si wanakuja na hela, mguu mmoja labda unakuja na 10,000, mguu mwingine umekuja labda na 20,000, mwingine umekuja na 100,000. Wewe kupanda cheo cha kwanza unahitaji uwe na group volume ya dola 25. Hiyo haihesabiki hela ile uliyokuwa nayo kwenye akaunti yako, inahesabika hela ya watu wako tu wa chini yako. Kama kwenye akaunti yako kuna 10,000, usiunganishe na 10,000 za wale chini yako, sahani na 25,000. Hamna. Akaunti yako inabaki ni akaunti yako tu, ila zile volume, group volume ndizo zinazotaka kupandisha cheo, yaani jinsi watu wako wanavyoingia na jinsi wanavyoingiza hela zao. Ukishafikisha 25,000 ndio unapanda cheo cha kwanza, kinaitwa Platinum Associate. Kampuni itakulipa wewe dola 100 kwa kupanda hicho cheo. Cheo cha pili kinaitwa Junior Executive. Junior Executive inabidi uwe na group volume ya dola 50,000. Tena mguu mmoja ukupe dola 30,000, miguu miwili ikupe 20. Kwa hivyo ukishafika hapo unapanda cheo cha Junior Executive, kampuni inakupa wewe dola 500. Cheo kingine kinaitwa executive. Inabidi uwe na group volume ya dola 250,000. Hiyo group volume again inatoka kwa watu wako wa chini yako, sio hela zako wewe mwenyewe kwenye account. Maana sio kashauri 250,000 unapata wapi? Hiyo ni hela wanazoingiza watu wako wa chini, wale mnaoingiza wewe na watu wako mnaingiza watu wale wote wanakujenga wewe, unaojenga group volume. Kwa hiyo ukipata dola 250 unakuwa kwenye executive, kampuni inakupa wewe dola 1,000. Cheo kinachofuata kinaitwa senior executive. Senior executive inabidi uwe na group volume ya milioni 1. Hiyo dola milioni 1 tena, kama usihangaike kwamba dola milioni 1 tena, inatokana na watu wako wa chini. Kadiri mnavyozidi kuingiza watu, kadiri ndio mtakavyojenga hiyo milioni 1. Kampuni itakulipa wewe dola 2,500 kwa kupata hicho cheo. Cheo kingine kinaitwa junior director. Junior director inabidi uwe na group volume ya milioni 5. Milioni 5 kampuni itakupa wewe dola 5,000. Na cheo kinachofuata kinaitwa director. Inabidi utengeneze group volume ya milioni 10. Kisha fikiza milioni 10, kampuni inakupa wewe dola 10,000. Na hiyo dola 10,000 unapata kwa viwango viwili, unapata wiki ya kwanza dola 5,000 na wiki inayofuata dola 5,000. Cheo kinachofuata kinaitwa senior director. Senior director inabidi uwe na group volume dola 25,000. Inakupa kwa viwango viwili. Wiki ya kwanza inakupa dola 12,500 na wiki ya pili inakupa dola 12,500. Cheo kingine kinachofuata kinaitwa One Star Ambassador. One Star Ambassador inabidi uccumulate volume ya milioni 50. Kisha accumulate volume ya milioni 50, kampuni inakupa wewe dola 50,000. Wiki ya kwanza itakupa dola 25,000 na wiki ya pili inakupa dola 25,000. Kwa hivyo ni dola 50,000 unapata. Na cheo cha mwisho ambacho ndio kilicho mpaka sasa kinaitwa Two Star Ambassador. Two Star Ambassador inabidi uccumulate group volume ya dola 100,000, milioni 100, dola milioni 100, na kampuni itakupa wewe dola 100,000. Itakupa wiki ya kwanza 50,000 na wiki ya pili itakupa 50,000. Hivyo ndio vyeo vilivyopo kwenye kampuni ya Novatech. Kitu kingine tunalipwa inaitwa pool sharing. Kampuni inatoa kila kota, kwa kota nne kwa mwaka, inatoa 10% kila kota kuwalipa watu ambao wapo wameanzia cheo cha senior executive mpaka ambassador. Kwa hivyo kwa ma senior executive wote wanapata 2% ya share ya kampuni, sharing ya kampuni, wanashare hiyo 2% ma senior executive wote. Alafu 3% wanapata ma junior director na madirector wote mpaka ma senior director wanapata 3%.
na wanashare hizo wote, na pasenti 5 wanapata ma ambassadors, wanashare hizo pasenti 5. Kwa hivyo wanafanya quarterly, kila quarter kuna kota 4, kwa hivyo kila baada ya miezi 3 kampuni inatoa hiyo sharing ya kampuni. Hizo ndo aina zote za kampuni wanazolipa. Kwa hivyo mpaka hapo nafikiri nimemaliza maelezo yote ambayo itakiwa niyaeleze. Kitu kingine ambacho sijaeleza ni kwamba unapojiunga kwenye kampuni unapewa siku 14 kama unataka kutoka bila penalty. Yaani ukishajiunga baada ya within siku 14 unaona hii kampuni haikufai, unaweza kutoka bila penalty. Lakini ukichelewa ikafika siku 15 na kuendelea mpaka miezi 3, ukitoka hapa katikati unatoka, lakini unakatwa hela yako. Kwa mfano unataka kutoa hela yako, utakayotoa na kupatia penalty ya 15% kwa kutoa hiyo hela. Kwa hivyo ukishamaliza miezi 3 kwenye kampuni unaweza kutoa hela yako vyovyote unavyotaka, kampuni haitakuchaji chochote kile, unatoa hela yako yote. Lakini ukishatoa hela yako yote ujue inakudelete, lakini unaweza kutoa bila penalty kisha hiyo miaka 3, miezi 3. Samahani kwanza kidogo. Na ukishatimiza miezi 3 kama nilivyosema kwamba kampuni ina nini, unaweza kutoa hela yako bila penalty.
I missed. Eh.
Zaidi ya hapo naona nimemaliza. Kama kuna mtu mwenye swali anaweza kuniuliza.
Mm-mm. Kilijitokeza kisaiko katikati cha bluu.
Mwenye swali jamani, mnaweza kujimute na kuuliza maswali.
Hmm?
Naomba kuuliza.
Yes.
Halo.
Hello, uliza.
Aya, nilikuwa nashukuru sister kwa presentation nzuri.
Nilibahatisha tu.
Naomba ujimute wewe unayeongea.
Nadhani umetusaidia kwa sisi wageni mtu. Na
Huyo anayeongea huyo sio wewe, huyo anayeongea anasema alibahatisha, tunaomba ajimute. Okay, wewe uliza swali lako. Samahani.
yeah, kitu ambacho kimenifurahisha kwanza, mfumo wa mtu wako wa juu kukusapoti pindi unapopata changamoto, kwa maana ya upline.
Yes.
Yaani ukipata changamoto maana yake una support kutoka kwa watu wako wa juu. Hiyo kwanza ni kitu kizuri, kinakupa comfort wakati unafanya biashara.
Yeah, ni kweli.
Sasa nikasema tu niulize kwa upande wa wallet. Najua kwa mfano let's say kwa mtu ambaye anatumia Binance kama wallet yake, hiyo iko out of control ya Novatech. Kuna wallet yoyote ambayo Novatech wana recommend ambayo ni nzuri kutumia? Kwa sababu wakati nafanya DD yangu, kuna mtu alijikuta kwenye bahati mbaya kwenye wallet aliyotumia, suddenly account yake ikawa frozen, hawezi kuiaccess na kulikuwa na hela na hadi leo hajaweza kuirecover. Je, Novatech kuna wallet maalum ambayo wanairecommend ambayo yani hata kama kutakuwa na changamoto kuna namna wanaweza wakaintervene in case kama changamoto hiyo imetokea?
Hamna, Novatech hawana wallet yoyote ambayo wanarecommend. Wanawaambia tu watu watafute wallet ambazo zinakuwa very yani wallet ambazo zinaaminika, lakini wao hawana wallet yoyote ambayo wanarecommend. Unaweza kutumia wallet yoyote ile ambayo wewe unaweza kuiona hii hapa kwako itakuwa ni aminifu na inafaa.
Inategemea kila nchi inakuwa na wallet tofauti tofauti. Kwa mfano sisi hata huku Marekani kunachukua na changamoto ya wallet kwa sababu zipo nyingine, kwa mfano kuna hii Gemini, watu wanaingia baada ya muda wanaanza kwa question nini maswali, hela umepata wapi, alafu wanaanza kuzifreeze zile hela hazitoki mle. Kwa hivyo hiyo wallet nayo ina changamoto. Kwa hivyo watu wanawaeleza kwamba usitafute wallet ambayo ina changamoto, tafuta wallet ambayo kuna wallet nyingi, unaweza unaondoka ukiona hii inakuletea shida, unatafuta nyingine. Lakini nini Novatech kama Novatech hawana wallet rasmi ambao wana comment kwa watu, unaweza kutumia yote ile unaitaka.
Kwa hiyo kwa uzoefu wako sister, kwa watu ambao tuko Tanzania, una recommend ipi ambayo una experience ya kufanya nayo na downline wako na haijawapa shida yoyote?
Mpaka sasa watu waliopo Tanzania wana wallet mbili wanazozitumia ambazo ni hiyo Binance pamoja na Local Bitcoin. Lakini sasa kama Binance inakuwa inakupatia variety ya kuweza kutumia cryptocurrency mbalimbali, yani inakuwa na nyingi nyingi, lakini ukichukua hiyo Local Bitcoin inakuwa na Bitcoin tu, haina tena kitu kingine. Kama huku Marekani, kama mtu anatumia Cash App inakuwa ni Cash App ina Bitcoin tu, haina kitu kingine. Lakini kama unatumia Coinbase ina crypto nyingi ambazo unaweza kuchagua ipi uitumie, ingawaje kule Novatech wanatumia crypto 4 tu kwa ajili ya kuingiza hela zao.
Sawa, nashukuru. Na naweza nikaongeza lingine pia, sorry, au kama kuna mtu mwingine nimwache.
Karibu sana. Uliza tu swali, no, uliza kama una swali uliza.
Nimeona hapo kwenye ofisi yako pazuri sana, nyuma kuna background ya Novatech. Ofisi yako nzuri sister, hongera. Yeah, sasa nikasema niulize tu, je, policy za Novatech zinaruhusu kwa mfano mimi nikijiunga afu nikawa Tanzania na mimi nikawa na eneo kama hilo ambalo litanisaidia kwa ajili ya kufanya marketing na kufanya vikao na downline wangu na kuweza kuwaita kama ofisi, policy haizuii hicho kitu? Inaruhusu?
Haizuii, unaweza kufanya chochote unachotaka, mradi tu kama uvunji sheria.
Okay.
Ya, unaweza kufanya chochote. Watu wanafanya aina mbalimbali, wanatengeneza hizo flyer, wanatengeneza kadi, wanatengeneza vitabu, booklet, namna ya kwa mfano hiyo niliyowaambia ya hiyo first track bonus. Kuna kaka mmoja yupo huko South America, ametengeneza kitabu vizuri sana kuwaambia watu wake namna gani unaweza kupata hela ya haraka kwa siku 45.
You don't know what on this side.
Kwa hivyo ameeleza step kwa step, na ametengeneza kitabu kizuri sana. Nimemwambia nitumie, akinitumia nitashare na nyinyi.
Asante sana, shukrani.
Ya, kwa hivyo unaweza kufanya chochote unachoweza mradi tu kama sheria za Novatech hazivunjiki. Wewe kama yani hapo hiyo ni business yako, kwa hivyo namna gani unai market wewe ndo unajitahidi, lakini tu usivunje sheria za Novatech.
Yeah, so sure.
Na sheria za Novatech utazikuta kwenye ukiingia, ukishajiunga unaenda kule unafungua, unaangalia kwenye ule wote, una maelezo mengi sana, kuna polisi zao na kila kitu.
Sawa, asante.
Haya, karibu. Swali lingine jamani, mwenye swali. Samani nini Novatech haijafunguka kwa sababu naona imekuwa busy sana.
Thank you.
Swali
Oh, sister, mimi nina swali. Shikamoo.
sana. Marhaba.
Sasa mimi swali langu ni hivi na kwa mfano labda nimemfungulia mtu Tanzania, nimemfungulia account kwenye Novatech, amenipa information zake, nimemfungulia tayari. Sasa mfano kama ni unajua watu wazima wengine mambo ya kompyuta hana fahamu, yani yanasumbua. Kwa hiyo sasa swali langu ni kwamba atakapofikia wakati sasa wa kuanza kutoa pesa, kwa sababu kama ulivyokuwa umesema siku fulani kwamba pesa ni lazima atoe yeye mwenyewe, yani kwamba kutoa pesa sasa, kwa sababu kwamba akienda kutoa. Kwa hiyo sasa nilikuwa najiuliza hiyo Binance ambayo atakuwa anatakiwa kuwa nayo, yani mimi ndio nitamfungulia au itabidi aifungue sasa mwenyewe, atafute mtu huko amsaidie kutengeneza hiyo hiyo account si ya Binance ili kwamba awe anaweza kutoa au inakuwaje?
Huyo tuseme labda umemfungulia mama yako yupo Tanzania, wewe ni mtoto pekee kwenye familia hiyo au?
Ehe, ehe. Ah, mimi sio mtoto pekee, lakini let's say kwamba wengine watoto hawapo, wameolewa, wameoa, hawapo, kwa hiyo wako wazee wenyewe tu.
Eh. Ah. Sasa ni kweli na kama inavyokuwa benki, unaweza kwenda kumwekea mtu hela, lakini kutoa huwezi kwenda kumtolea, inabidi yeye mwenyewe aende, sivyo?
Mhm.
Au labda anakoseana.
Ah, unasema sawa, ila sasa mimi nilikuwa nauliza kwamba sasa hiyo ya kuwa na Binance, yani sasa nilikuwa na swali langu ni kwa mfano benki yani kwamba kwa sababu itabidi aunganishe information zake za benki na hiyo kama ni Binance au si ni hiyo hiyo nini nyingine ulikuwa unasema, si ndivyo?
Yeah. Mm. Mm.
Lakini sasa nikiwa namfungulia, mfano kama mimi ndo namfungulia, niko hapa, kwa hiyo nikimfungulia mimi niko hapa, itabidi anipe hizo information zake, maana kama namwekea hela mimi kwa, yani,
Inawezekana yani kama ana mtu kabisa kule, wewe ndio mwenyewe tu ambao unaweza kumsaidia, unaweza ukanini ukamtolea hela wewe huku ukamtumia.
eh,
Kwa mfano wewe kama upo huku una tuseme una Coinbase na kama una access za email ya yule mama, unachoweza kufanya ni kwamba unaweza kumfungulia Coinbase yako ile, unaweza ukachukua address ya Litecoin ya Bitcoin ukaenda kuweka kwenye hii nini, kwenye hii account yake ya Novatech.
nika, ndio. Mhm, mhm, mhm.
Kinachotakiwa tu kwamba ile Novatech wanakutumia ile nini ile kwa ajili ya Go certificate, wanakutumia ile code QR code. Kama una access ya email yake watatuma kwenye email. Kwa hivyo utachukua QR code unaipiga ile QR code ya kwao ile kuchukua Google certificate yako ukiwapiga, ukipata ile code number ile unaweka pale, una save ile hela itatoka itaingia kwenye Coinbase yako, wewe unaweza kuchukua ukawatumia.
Oh, kwa hiyo mimi naweza nikavifanya hivyo vyote. Kwa hiyo nikaichukua hiyo pesa alafu mimi nikawatumia kawaida kama ambavyo mtu unaweza ukawa unawatumia pesa kwa dola unayoipata hapa, unamtumia tu kawaida kule, anaipokea kama M-Pesa au sijui kwenye nini hizi.
Eh, yes, yeah.
Oh, sawa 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 sawa
Unaweza kufanya hivyo, yeah.
sawa sawa. Nashukuru kwa maelezo mazuri. Itabidi sasa nikae chini alafu nitakutafuta tena sister, nikishakuwa sawa kabisa na hiyo.
Hakuna shida, mimi napatikana muda wote.
Amina sana, nashukuru sana.
Swali lingine jamani?
Kwa hiyo lakini ulichosisitiza ni kwamba niwe na email yake.
Yeah, huo unaweza ku access email yake, unaweza kuingia kwenye email yake ukaona email yake, kwa sababu ile itakapoenda itaenda kwenye email ya yeye, haitaenda kwenye email ya wewe.
Ya,
Kwa hivyo kama unashindwa ku access email yake, utashindwa kupata ile nini QR code yake.
ndiyo. Sawa. Kwa hiyo cha msingi ni email na kuwa na hizo information zake ambazo yeye anatumia basi.
Ya email ya password yake ambayo wewe unaweza ukaingia mle ukasoma email yake.
Sawa, sawa.
Yeah.
Nashukuru sana.
Lakini hiyo ndio ufanya tu kwa wazee, kwa mtu mwingine inabidi afanye mwenyewe. Hiyo ndio sheria ya kampuni, kila mtu afanye mwenyewe.
Na
Hii hapo mimi nimekupatia tu in case huyo mzee hawezi kabisa.
kwa sababu mzee hawezi kabisa, ni kweli.
Yeah.
Sawa sawa, asante.
Haya. Swali lingine.
Nina swali jingine sister. Samahani, leo ni siku yangu ya kwanza, nitakuwa na maswali ya kiuelewa zaidi.
Karibu sana.
Yeah, ni wakati najaribu
Finally upeji wangu umefunguka jamani. Kwanza mnauona?
ndio
Okay. Endelea kuuliza wala nitapata mahali pa kujibia maswali.
ndio ya wakati najaribu kupitia pia baada ya kuwa introduced nikaona kwamba kuna baadhi ya miji ya Marekani Binance haioperate. Nadhani zile mamlaka za kule wali yani kama hazikupitisha, lakini nadhani kuna baadhi ya majimbo Marekani na hilo ulilopo wewe inafanya kazi. Sasa nikataka tukujua kwa nini baadhi ya maeneo mengine Marekani hawaruhusu ifanyike.
Binance?
Au Novatech yenyewe?
Nani? Novatech, Novatech, Novatech.
Yeah, Novatech na majimbo matano Marekani kwa hawafanyi nini? Unajua Marekani kila jimbo linajitegemea serikali, ni kama vile ni nchi. Kwa hivyo kuna sheria za jimbo zinatofautiana na jimbo lingine. Kwa hivyo kila jimbo lina masheria yake na kanuni zake, kila kitu. Sio kwamba Tanzania kwamba ukifika Ruvuma ni sawa na Dodoma, Dodoma ni sawa na Mwanza, Mwanza ni sawa na Dar es Salaam. Hamna. Huku sheria, kila jimbo lina sheria tofauti. Kwa hivyo ni hiari ya jimbo kukataa au kukubali. Sio, inaweza kuwa sio Novatech tu. Kuna business nyingine, kwa mfano mimi hapa ninafanya vile vile Nova, Forever Living. Juzi nilikuwa na order hapa product ya sabuni za kufulia, nikapata kwamba sabuni ya kufuliwa zimekatazwa zisiingie Florida. Sasa mimi siku zote nilikuwa na order hizo sabuni, sasa wiki iliyopita wameniambia zimekatazwa zisiingie Florida. Kwa hivyo kila jimbo linakuwa na masharti yake. Kwa hivyo na wenyewe majimbo haya majimbo matano yamekataza, hawataki Novatech, hawataki cryptocurrency. Kwa hivyo huwezi, kwa sababu Novatech
Ah, kwa hiyo ni cryptocurrency kwa ujumla wake hawazitaki, sio?
cryptocurrency huwezi kuna wafanya kazi. Majimbo matano tu, sisi tuna majimbo 50. Kwa hivyo 5 yote yanafanya kazi.
Oh, okay, nashukuru kwa clarification.
Haya, swali lingine.
Hello sister,
Karibu.
nilikuwa nataka niongezee hapo kwenye wallet
Karibu sana.
ya kwamba Novatech wamerecommend coin nne ambayo ni Ethereum, Bitcoin, Litecoin na USDT. Kwa hiyo coin fulani, wallet fulani inaweza isitumike nchi fulani, lakini wewe unachoangalia ni coin ambayo inapatikana kwenye wallet husika kulingana na hiyo nchi. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia tu coin ambazo Novatech wamerecommend, lakini swala la wallet, kila nchi ina wallet yake, lakini kikubwa ni ile tu kuiamini kwamba wallet ambayo ni nzuri zaidi na ambayo inatumika kwenye nchi husika. Lakini kikubwa ni kuangalia, je, hiyo coin ipo kwenye hiyo wallet ambazo Novatech zipo.
Okay.
Yeah.
Karibu, asante sana, nashukuru. Kwa wale wapya ambao wameingia leo siku ya kwanza, hapa ndio ule upeji wangu umefunguka. Ile niliyokuwa naambia, ile nilikuwa nawasomea disclaimer hii ipo hapo, ni kwamba usiingize mtu mwenye chini ya umri wa miaka 18, alafu ufanye mwenyewe nini upelelezi mpaka ujue hii kampuni inaendaendaje, usiingie tu kichwa kichwa, sio ukalia baadaye. Alafu inabidi usiingize hela ambayo huwezi ku afford ku lose, naingiza hela ambayo haina matumizi, ambayo labda ushauri wangu tu kwamba kwa mfano unafanya kazi serikalini au popote pale, uchukue labda hela yako labda 10% ndio uingize kwenye Novatech, nyingine tumia matumizi ya kawaida, usije ukachukua hela yako yote ukashindwa kula. Alafu hao hapa ndio waanzilishi, huyu hapa ni Cynthia, huyu ni Eddie, huyu ni Ricardo, huyu Cynthia na huyu ni mtu wa kaka yake, huyu ni bwana wa Cynthia. Hao ndio waanzilishi wa kampuni. Na tunafanya nini? Kama niwaambia, tuna trade live. Hii kampuni na trade live. Sitaki nirudie kila kitu kwa sababu kila kitu nimekwishaelezea. Nataka tu kuonyesha vitu vile ambavyo sikuvitaja, kwamba hii kampuni vile vile inakuwa ina MT5 Trader Proof platform. Kwa mfano mtu unataka kutrade wewe mwenyewe, ukishaingia kwenye kampuni ile unaweza kudownload hii platform ukaanza kutrade, kwa sababu ni mabroker. Kwa hivyo unaweza kutumia hao kama broker ukatrade. Kwa hivyo wana hiyo MT5, alafu wana PAM, hiyo PAM account nilikuwa naelezea, ambayo ndio unaingiza hela yako, na wana hiyo affiliate program ambayo nimewaelezea. Na kama nilivyowaambia, tuna trade live usiku na mchana. Forex wana trade siku 5 kwa wiki, ambao wanaanza Jumapili jioni saa 11 mpaka Ijumaa jioni saa 11 usiku na mchana. Lakini hizo cryptocurrency wana trade toka Ijumaa mpaka Ijumaa, siku 7 kwa wiki, usiku na mchana. Vile vile hiyo ndio PAM account ambayo inaitwa Percentage Allocation Management Module, kwamba wewe unaingiza hela yako, wao wanakutradia, afu baadaye unapata percent walizo trade.
Kwa hivyo programu yao, wana highlight zao ni kwamba wana hiyo live MT5 platform. Una nini, uhitaji kuwa na experience yote ile ya ingia hiyo Novatech, kama umeshachoka kutengeneza ila hapa mnanisikia? Nasikia?
Ndio, tunakusikia sister sasa.
Na poleni sana, Zoom yangu hapo ilikuwa na shida. Yeah, ndio nilikuwa naeleza kwamba unaweza ukafungua mwenyewe hiyo MT5 trading program mwenyewe ukaitrade mwenyewe, lakini mara nyingi kama unaamua kufanya hivyo inabidi ujifunze kwanza, at least unaweka kwanza hela ambayo ni fake kusudi usije ukapoteza hela yako, kwa sababu hii trading kama uijui inaweza kukuangamiza kweli kweli, inaweza kupoteza hela yako.
Hamna.
Kwa hivyo unajifunza kwanza ndio unaanza. Lakini cha maana katika Novatech tunachowaambia watu ni kufungua hiyo PAM account ambao unaweka hela yako inajizungusha yenyewe, sio lazima kwa mtu fulani, sio lazima utrade wewe mwenyewe, unalala tu. Ijumaa asubuhi unachukua hela yako. Haya, mwenye swali mwingine? Kama hakuna swali, kuna mtu yote yule ana testimony anaweza kutusimulia toka ameingia kwenye Novatech, kama yupo kwenye Novatech imemsaidiaje, kusudi watu wetu wapya wajue kama imemsaidiaje toka ameingia Novatech. Mimi hapa nina testimony moja ambayo ilinipata wiki hii, ngoja niwasimulie. Nilienda, nina kaka moja huwa ananifanyaga kazi fulani fulani hapa. Kwa hivyo naye akaniuliza ile biashara inaendaje? Mimi yeye akasema itakuwa sasa imekwisha kufa kwa sababu cryptocurrency zilishuka sana na kuna hiyo dollar inflation, kwa hivyo sidhani kama una hela saizi. Mimi nikamwambia mimi nina hela bado na natengeneza hela nzuri tu. Akasema ah, wewe sasa Mungu unatudanganya. Walikuwa wawili. Nikamwambia mimi siwadanganyi. Basi yule baba akanilazimisha tuonyeshe. Basi mimi nikafungua akaunti yangu ya Novatech nikaonyesha. Unajua nilitaka kupata kesi ya mauaji. Yule baba akaanza kutoa machozi na kulalamika sana na kuanza kusema aliniambia huyu sister, aliniambia miaka 2 iliyopita. Kwa hivyo kukawa pale kashesha, hatuwezi, yani hatuelewani. Yule baba alichanganyikiwa. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa naanza kumtuliza, mwambie pole sana, lakini sikuwa na nia mbaya, wewe endelea tu, utaweza tu kupata kama unataka kuingia. Yaani yule baba alichanganyikiwa mpaka hata jana amenipigia tena simu. Sasa leo tena umepata hela nyingine? Nikamwambia nimepata nyingi tu. Usiniambie, moyo unauma sana. Kwa hiyo mimi hapo nawaambia kwamba hii Novatech, huyu mtu utakayemwambia anaweza kukataa leo, lakini kesho atakuja kujilaumu sana na kuona kwamba kumbe aliambiwa lakini hakuweza kufanya. Kwa hivyo ni kitu ambacho msiache kuwaambia watu, nyie waambieni, watakataa lakini watawarudia tena na wataingia. Na huyu baba wiki ijayo Ijumaa ameenda kukopa hela benki, ataingia Ijumaa wiki ijayo. Kwa hivyo jamani, Novatech na weki na watu wapo wanapatikana kila mahali. Nyie ongeeni na watu, msikate tamaa. Ndio hicho nilichotaka kuwaambia.
Asante sisi kwa ushuhuda.
Tunashukuru kwa ushuhuda.
Yeah. Kwa hivyo ndio hilo jamani, Novatech na kazaneni Novatech, mtafika kufika mahali pazuri. Mtu mwingine hata mwenye ushuhuda ambaye tunataka kusikiliza au kama una swali lolote lile, karibu.
Asante.
Hello. Karibu sana. Kuna yote mwenye swali?
Hapana, mi sina. Watu wangu. Network ile. Hello.
Halo.
Network.
Hello. Kila mtu ajue namna ya kutoa hela na kuingiza hela. Ni rahisi zaidi ukifahamu kuweza kufahamisha wengine, kutegemea saidie.
Sawa.
Zaidi hapo, kama maswali basi mimi niwatakie jioni njema, Mungu alie na usiku mwema. Asanteni sana tena.
Asante nawe.
Asante na wewe pia.
Haya, tunaombe.
Asante sana, shukuru.